Bila ufunuo ni hatari sana. Kumjua Yesu kimwili pekee au mwana wa Daudi au mwana wa Adamu ni hatari kwako, kwa sababu unaweza pewa yoyote mwingine ambaye ana hilo umbo ukamkubali. Praise to God. Au sivyo? Hata wewe ukimjua Mungu na umbo la mwanadamu, pakitokea mwanadamu aseme yeye ni Mungu, si utakubali tu? Eh? Utaambua yuko huku, unakimbia kumuona. Yuko huku, yuko jangwani, yuko mjini, mnakimbizana kumtafuta Mungu. Mungu haji katika mfano wa mwanadamu. Alright. Okay. Anayekuja kwa mfano wa mwanadamu ni mwana wa Mungu. Nisikizeni kwa makini. Hata Yesu Kristo alipokuja kwa mfano wa mwanadamu, alikuja kama mwana wa Mungu. Hakuja kama Mungu. Ingawaje uungu wote ulikuwa ndani yake kimwili, alikuja kama mwana wa Mungu. Praise to God. Kwa hivyo ukimjua kimwili, utamjua kama mwana wa Mungu. Hallelujah. Praise to God. Na ukimjua kimwili utafuata maslahi. Kwa sababu mara moja utaimba hosana, kidogo wasema asulubiwe, hosana asulubiwe. Tutakuwa tutafuata njia gani? Umefika njia panda. Kuna mahali njia ni panda, utakwenda kushoto au kulia. Hauwezi kwenda huku na huku, utapasuka msamba. Tumefika hapo sasa, ya kuwa mwanafunzi au kuwa mfuasi. Praise be to God.
Amen.
Wafuasi utajuaje? Wafuasi huenda kanisani kujifunza mifano. Hawafundishi ufunuo, ni mifano tu. Kufananisha Musa na Yesu, kufananisha Abrahamu na mwingine, kufananisha tu, kufananisha. Hata Yesu Kristo anafananishwa. Alright? Wanajifunza mifano, wanajifunza mambo ya kanisa lao. Alright? Mambo ya nini? Mambo ya kanisa lao. Hata kujua kanisa lenyewe ni kanisa gani, lilianzia wapi, kiongozi ni nani, na kiongozi alifanya nini, kiongozi akapita mkono wa kushoto akaingia kulia, akakutana na Mungu, alipokutana na Mungu kiongozi, yaani somo lote ni kiongozi. Alright. Hawana msingi wowote wa neno la Mungu. Hawajui uungu wa Yesu Kristo hata kidogo. Ndio sababu wanaweka vitu kama mbao, sanamu, picha. Sasa unaweka picha ya mzungu hapa ukisema ni Yesu Kristo, wewe una wazimu. Umerogwa na nani? Unachukua mtu umechomwa, amekaa hivi, unamweka hapo Yesu. Wewe una wazimu, wewe umerogwa na nani? Lakini tunajua kwa nini. Wewe ni mfuasi, wewe si mwanafunzi. Haleluya. Lakini nasema hivyo, tutakuombea Mungu, sababu ni Mungu wa rehema, akusaidie. Kitu ambacho kitakosekana ni kwamba wale watakaokubali neno la Mungu kama lilivyosema na Yesu Kristo hawatapitia kwenye adha kuu. Alright? Sababu adha kuu yeye alibeba. Oh. Yeye alibeba adha kuu yetu. Lakini wale watakaokataa kwamba adha kuu imebebwa, si watabaki nayo? Watapitia kwenye adha kuu, wataokolewa na damu zao. Sababu Mungu ni wa neema, hawezi kuwatupa, lakini watajipitia kwenye adha kuu. Sisi ambao tumeamini na kukubali kwamba ametubebea, alright, na kwamba imekwisha, Anasema it is finished, sio? Kwamba imekwisha. Ile kazi aliyokuja kufanya imekwisha. Alright? Na kazi aliyokuja kufanya ni kutobebea ule mzigo yote uliokuwa nayo. Akasema, enyi mliolemewa na mizigo mizito, leteni kwangu niwapumzishe. Tribulation, other cool, tribulation ni moja ya mzigo ambao kila mmoja alikuwa amebeba. Tulia, utakuwa hawezi kupita huko, utanyakuliwa. Praise to God. Na ni vizuri. Mungu awabariki sana. Sasa ujue kwa sababu hawa wafuasi wana shida moja. Wana vituko. Soma Mathayo 21:10. Wana vituko. Ni wengi. Ay, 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 ay. Ni wengi. Ukiwaona ni wengi sana. Wanaweza kukutia wasiwasi na baridi. Hata walipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki. Alright? Hao wafuasi na viongozi wa wafuasi wanataharukisha miji. Hey. Watu wakisema ni nani huyu? Sasa hawajui ni Yesu, ni Yesu gani? Wanauliza ni nani huyu? Ni nani huyu? Ni waulizaje ni nani huyu? Kwani hujui ni nani huyu? Praise be to God. Alafu watajibiwa. Makutano wakasema huyu ni yule nabii. Yesu Kristo kwao ni mmoja wa manabii. Kwani mbona hamnijibu? Si ndio mawazo yao? Akili zao zinawaambia ni mmoja wa manabii, lakini yeye ni zaidi ya nabii. Manabii wote walikuwa mpaka Yohana. Kwa hivyo baada ya Yohana, usiniletee. Baada ya Yohana, Baada ya Yohana yale yote ya manabii walikuwa wamesema mpaka ile Yohana amesema ilitimia kwa Yesu Kristo. Nyinyi waonaji, si manabii. You are seers. Yes. Unabii uliobakia sasa ni kusema neno la Mungu vile Yesu Kristo alivyosema peke yake. Wewe ukae hapo uone jua litatoka likiwa limekaa kando vile mlivyoliumba. Uone kujua kunatokea inaitwa eclipse. Si unajua eclipse? Sasa Mungu akujalie kujua kutakuwa na eclipse leo jioni na uambie watu, alafu eclipse itokee. Wewe unatabiri au umeona? Wewe ni mwonaji tu. Praise to God. Utabiri kama tunaosema hapa. Ukisema vile Yesu Kristo amesema, unatabiri. Hey, praise to God. Kwetu Yesu Kristo sio nabii. Si yule Yesu Kristo wa Nazareti, wa Galilaya, si huyo. Sisi ni wafuasi wa Yesu Kristo. Sema sisi ni wafuasi. Wafuasi wa Yesu Kristo. Disciples of Jesus Christ. Praise be to God. Now I'm going to talk about disciples. Wale wanakutumia wanaweza kata kwa disciples sasa. Well, I'm going to talk about it. Now naenda kuongea habari ya wafuasi. Wafuasi wa Yesu Kristo. Hamtaki kunani? Hamtaki ni correct. Nasema nione kama mnasikiza. Na wasema mnasikiza mnisikize. Neno limeandikwa ndani ya mioyo yao. Hallelujah. Ndani ya moyo wako iko hapo ndani. Sasa nataka kuongea habari ya nani? Ya nani? Wanafunzi. Wanafunzi wanapokea ufunuo wakati neno la Mungu linapozungumzwa. Alright? Wanapata ufunuo humo ndani. Hawapati mfano, wanapata ufunuo. Nasema wanapata nini? Kila neno la Mungu likitamkwa wanapata ufunuo. Sababu Roho wa Mungu ako pale kuwafunulia. Praise to God.
Wengine ambao hawana masikio ya kusikia wala hawana macho ya kuona, Roho wa Mungu anakuja anakupatia macho na masikio, anaweka nuru ili uweze kuona. Praise be to God. Marko 4:11. Mark 4:11, 11. Akawaambia, ninyi mmejaliwa kujua siri za ufalme wa Mungu, bali kwa wale walio nje, yaani wafuasi, wote hufanywa kwa mifano. Sababu wafuasi hubakia nje, si ndio? Lakini wana wanaingia ndani. Au si ndio? Ala, si ni ukweli kabisa? Hata tukienda kwa mazishi ya mtu hapa sote, tuende huko, tutabaki nje, mwana ndiye atakayeingia, wenye mji ndio watakaoingia ndani ya nyumba. Tutakuja karibishwa baadaye kwenye hema. Hema si ni nje? Ati lile ni hema la wahuduma, hema la wageni kutoka Mombasa, hema la mnawekwa mahemani huko. Praise God. Wafuasi hukaa nje, kwa hivyo hawana ufahamu na uwezo wa kuweza kujua yale ambayo wanafunuliwa kwa siri humu ndani. Ufunuo unatupatia hakika. Unakuwa una hakika, huna haja utakuwa na shaka. Sina shaka kamwe, yunami moyoni, amani moyoni mwangu, kwa Yesu Mwokozi wangu. Sina shaka kwa sababu yeye yuna. Wacha nikuambie hivi sasa, ni kitu gani kikubwa duniani kama kansa? Kile kinaogopewa kabisa, si ni kansa? So there is nothing greater in the eyes of God. Nothing. God has power beyond any power to deal with any situation that you have. Hallelujah. And the power of God is in His word. What He has said about you, it must come to pass. Na yeye hasemi kinyume cha vile ilivyo, anakutakia mema. Alright? Akinena, ananena kutakia mema, hata kama tizama anakutakia mema. Tizama hali ambayo ilimfanya ashuke hapa ndani ya mwili wa Yesu Kristo ni kutakia mema, sababu sisi tulikuwa wenyewe ndio tulitafutia mabaya. Alright? Kwa hivyo usiangalie condition zako, eh? Unasikia? Usiangalie hali zako. Hali zako hizo si kitu. Yeye anaweza. Praise to God. Atabadilisha mpaka ushangae. Na ushangae feri, washangae in heavenly places in Christ Jesus. Hallelujah. Kwa hivyo ufunuo kazi yake ni kutupatia hakika. Kwa hivyo wanafunzi huongea kuhusu kufunuliwa kwa Yesu Kristo. Hata Petro akishuka pale nyumba ya juu, haleluya, aliposhuka chini hakuongea habari zake. Hata Filipi alipokutana na Myunaki, unakumbuka Filipi alikutana na Myunaki kutoka wapi? Ethiopia. Eh? Hamjasoma hiyo mahali? Filipi, mbona mnaniangalia kama nasema uongo? Si mseme amina basi naona ni kweli. Filipo hakukutana na mtu kutoka Ethiopia. Na huyu jamaa alikuwa anasoma kitabu cha Isaya. Na anasoma habari ambazo hazielewi. Huyu anaongea juu ya nani hapa? Filipo hakuzubaa, alimwambia anaongea habari za Yesu Kristo, sababu yeye alikuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Haleluya. Basi wanafunzi ukikutana nao, maongezi yao ni habari za Bwana wao Yesu Kristo.
Ni wanafunulia watu wamtambue Yesu Kristo katika roho. Wanafunzi wanamjua Yesu Kristo katika roho. Sasa yeye ni mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi na ni mzaliwa wa kwanza katika roho. Hiyo next Sunday nitawafundisha au Sunday ijayo. Alright? Andika mahali Yesu Kristo ni mzaliwa wa kwanza vipi katika roho? Utaniuliza hilo swali nitakujibu. Je, Yesu Kristo ni mzaliwa wa kwanza vipi katika roho? Atakuwaje amezaliwa katika roho kivipi? Alizaliwaje? Ndio. Praise the Lord. Je, Yesu aliumbwa? Oh, hatujui. Uliza, andika. Je, Yesu aliumbwa? Nitakwambia ndio. Ask that question nitakufunulia. Je, Yesu aliumbwa? Na ni nani basi kiumbe cha kwanza? Haleluya. Andika hayo maswali. Je, Yesu aliumbwa? Ni nani kiumbe cha kwanza? Nitawajibu yote hiyo. Mungu amenifunulia na nataka kuishare na nyinyi kabisa. Maana Romans 8:29. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwanawe, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Praise Jesus. Hallelujah. Oh, anawezaje kuwa Mungu na ni mzaliwa? Nitakwambia. Yes. Kwani Mungu ni wangapi? Ni mmoja tu. Sasa Mungu anazaliwa? Aliyezaliwa ni kile ambacho Mungu alitaka kujidhihirisha nacho. Kwani hamjui nyinyi? Mwajionaje? Hebu jiangalie. Mwangalie mwenzako na ujiangalie. Wewe wajionaje? Unafikiri umekuja hapa kwa nini? Udhihirishe Mungu. Hiyo ndio sababu uko hapa. Mwana wa Mungu duniani amewekwa amdhihirishe Mungu. Ndio sababu nasimama hapa nasema Mungu anaweza. Nimemdhihirisha, sikumdhihirisha. Praise be to God. Mwanionaje mtizamo? Ni vile siwezi kutoa kifua hapa shati. Muone kifua kimejaa. Sijawahi kupata kifua kama hiki tangu nizaliwe mimi. Tangu nizaliwe mamangu sijajaza kifua hivi. Wewe mtu kembamba hivi. Kasindano, inaitwa proboscis. Nikiwa shule nilikuwa naitwa proboscis. Lakini saa hizi mimi hapana proboscis, iko kifua. Si hata mkono unaona ndio venye iko. Hata nguo yako hata haitoshi tena, utazipanua. Namwambia kweli, kweli mama. Hazinitoshi. Nazifua haziingii, nazifua zafika, nazivaa, nikijaribu kufunga hapa hapafungiki, nitakuregeshea. Unipanulie, panulie. Haleluya. Ili Mungu adhihirike, nguvu za Mungu zidhihirike. Makusudi yake yote ni hayo. Basi. Alright. Na mmeona kama hamwamini, njooni wapatie ripoti msome, niko nazo, sikuleta hapa. Wewe njoo kwangu individually, patie faili yangu usome. Stage 4. Ambao mtu akiwa stage 4 hakuna, huwa amefika maneno mengine. Vipimo vyao vilipima vikakosea, vikaniweka stage 4, na mimi nilikuwa siko stage yoyote. Sikuwa stage yoyote, mimi nilikuwa hata sijaanza. Kwa sababu unajua kitu, nilikuwa nishapona hata kabla sijakuwa mgonjwa. Yaani ile ugonjwa ulikuwa ni kidhihirisho kwamba Mungu anaweza. Brother, hebu nipe kitambaa yako hapa. Hebu simama hapa. Ana kitambaa kichwani? Ana kitambaa kichwani. Weka. Sasa mimi natoa nionyeshe kwamba naweza. Please to God. Hiyo ndio ilikuja kwangu ili Mungu atoe mara moja aseme yawezekana. Praise be to God. Ai, hakuna mahali mtu atanipeleka. Mimi naenda pale Yesu alipo, hakuna mahali mtu atanipeleka. Nitamtangaza, nimtangaze usiku na mchana. Wewe ukitaka tukosane ni sasa. Acha nimwambie, ukitaka tukosane ni sasa. Kama hutaki twende njia naenda, hatuendi pamoja. Hatuendi. Huwezi nivuta nyuma tena. Mimi pale nimetoka ni wapi wewe? Hujafika huko hata hujui ni wapi, alafu niregeshe nyuma. Mimi nimepewa muda wa kuendeleza. Hey. Jamani.
Nimepewa muda wa kuendeleza na nitaendeleza hivyo hivyo, na nawaomba basi mnisaidie. Mtanisaidia? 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 Mtanisaidia kabisa. Praise be to God. Tuendeleze hizi habari njema za Yesu Kristo. Tazameni wanafunzi.